Wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya muziki ya WCB, nikimaanisha Diamond Platnumz, Rayvanny na Zuchu, wametajwa kati ya wasanii ambao wanaweza wakawa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa mwaka 2020 2021. Taarifa hiyo imechapishwa na ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa lebo hiyo ya WCB, ambapo wameandika kwamba kwa upande wa Zuchu amekuwa nominated katika kipengele cha Best New Artist, lakini kama mtu ambaye anaweza kuwa nominated, sio amekuwa nominated, ila ni msanii ambaye anaweza kuwa nominated kwenye tuzo kwenye kipengele cha Best New Artist kwa mwaka 2020 2021, na wameandika kwamba for your Grammy consideration, our new artist Official Zuchu has been shortlisted to participate on the Grammy as Best New Artist. Voting Academy members, we kindly need your vote. Umeona? Kiufupi tu kwa Kiswahili ni kwamba msanii wetu mpya Zuchu amependekezwa kuingia kuwania tuzo za Grammy katika kipengele cha Best New Artist. Katika muda mfupi sana mafanikio ya Zuchu yamekuwa makubwa sana na yote yametokana na sapoti kubwa kutoka kwenu. Umeona? Na kwa upande wa Zuchu mwenyewe ni kusomee tu kile ambacho amekiandika baada ya kutajwa katika watu ambao wanaweza kuwa nominated katika kipengele cha Best New Artist. Zuchu yeye ameandika kwamba for your Grammy nomination, kwa heshima kubwa msanii wenu nimependekezwa kuwania kwenye tuzo za Grammy kwenye kipengele cha The Best New Artist. Hivyo basi kama wewe ni mmoja kati ya wanaweza kupiga kura kama Voting Academy member, basi na kuomba unipigie kura ili niweze kuingia kwenye kipengele hiki rasmi kwenye tuzo kubwa za Grammy. Umeona, huo ndio ujumbe ambao ameandika Zuchu. Lakini pia kwa upande wa Rayvanny, yeye ametajwa kwenye kipengele cha Album of the Year kupitia EP yake ya Flowers, au sio? Hii imewekwa kama album na Rayvanny ametajwa kati ya wasanii ambao wanaweza wakawa nominated kwenye kipengele cha Album of the Year. Japokuwa hii sio album, hii ni EP. Sijafahamu zaidi ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka kuwa nominated katika kipengele cha Album of the Year. So kwa upande wa Rayvanny yeye ameposti posti hii na kuandika kwamba nchi pekee inayoweza kuileta hii ni Tanzania. Embu watagi Grammy mara nyingi unavyoweza, waone mikomenti yenu hapa, wajue tunastahili kuingia kwenye category ya Best World Album. Hashtag Grammy Best World Album, mwaga micomment. Umeona? Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwenye upande wa Diamond Platnumz, yeye anaweza kutajwa katika kipengele cha Best Video of the Year kupitia ngoma mbili, video za nyimbo mbili ambazo ni Jeje pamoja na Baba Lao. Umeona? Hiyo ni good news sana kwa muziki wa Bongo Flava kwa sababu kuwa tu recognized kwamba wewe ni msanii ambaye unaweza kustahili kuingia katika tuzo za Grammy ni kitu kikubwa sana. Nikujuze tu kwamba si hao tu pekee, ila pia msanii kutoka Konde Music Worldwide, hapa nikimtaja Skales kutoka nchini Nigeria, pia ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kutupiwa jicho haswa katika tuzo hizi za Grammy kupitia album yake ya Healing Process ambayo ni album ya Skales. Naye ameingia katika, anaweza kuingia kwenye kipengele cha Best World Album katika tuzo za Grammy. So na kwa upande wa Skales yeye aliandika kwamba heading for a Grammy, one step closer. The Healing Process EP has been ticket for a Recording Academy consideration to voting member. Let's get it. Umeona? Na lakini pia hata kwa upande wa Skales pia ni msanii ambaye kupitia EP yake ya Healing Process imeweza kuingia katika kutazamwa kwamba inaweza kuingia katika tuzo za Grammy kwenye kipengele cha Best World Album. Nikujuze tu kwamba process za kuingia katika kuwa nominated katika tuzo za Grammy ni ndefu sana kwa sababu kuna zaidi ya members wengi ambao wanatajwa katika vipengele tofauti tofauti. Wenyewe nakwambia kwamba kipengele cha kwanza huwa ni screening, ambapo hapa sasa expertise zaidi ya 350 huwa wanakaa kuchagua categories mbalimbali, yani wasanii mbalimbali ambao watashiriki katika categories mbalimbali ambazo zipo katika tuzo za Grammy. Lakini pia kuna kwenye upande mzima wa nomination ambapo wao wanakuambia kwamba huwa wanakaa katika zile categories zote ambazo zipo, kwenye kila categories huwa wanagawa makundi matano matano. Umeona? Wanagawa katika makundi matano matano. So wakishagawa kwenye kila category makundi matano matano, Pale zinakuja kupigwa kura tena ambazo wanatumia ballot hizi kuhakikisha kwamba wanaweza kupata nomination ya watu watano kwenye kila category. So process ni ndefu sana katika zile categories, katika zile categories zote, kwenye makundi yale yote wanatoka watu watano watano ambao wanaweza kuwakilisha kwenye kila category. Sasa kwa sababu wakishatoka katika ile stage ya kuweka kwenye magrupu matano matano kwenye kila category, wanafika stage ya kuchagua watu watano tu kwenye category moja. Najua tutakuwa tumeelewana hapo. Process yake ni ndefu sana, sio process nyepesi au rahisi mpaka kupata mshindi wa tuzo za Grammy. So sasa hivi wapo tu katika ile process ya kuweza kuchagua wasanii, ambapo wasanii zaidi ya 12,000 wanaingia katika huu mlolongo wa kuchagua sasa. Fulani huyu awe katika category hii, fulani awe katika category hii. Kila mtu anapata nafasi kwenye nyanja mbalimbali kama movie, filamu, katika nyanja mbalimbali kama movie, muziki na vingine vingi sana ambavyo vinatajwa katika tuzo hizi za Grammy, au sio? So hiyo ni good news kwa upande wa muziki wa Tanzania kwa sababu hii ni mara ya kwanza kuwa nominated katika sehemu hii, yani kufika hata kwenye hii stage hii ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania. So ni swala ambalo tunapaswa kuomba sana kuona kwamba wale wadau wenyewe ambao wanapiga kura sasa kuhakikisha kwamba wasanii fulani ndio wanatajwa katika vipengele husika, basi waweze kutupa jicho pia kwa wasanii wa Tanzania. Hapa kwa upande wa mashabiki hawatopata nafasi ya kupiga kura, ila wale ambao wapo katika Grammy Committee ndio ambao watapiga kura kwamba hawa ndio wanastahili, hawa hawastahili. So cha msingi kama ambavyo amesema Rayvanny kwamba tunapaswa kuwakumbusha zaidi watu wa Grammy kwa kuwatagi kwenye kurasa za Instagram Grammy, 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 ili waone kwamba sisi tuko aware na kile ambacho kinaendelea kwenye utoaji wa tuzo hizi za Grammy. So hiyo ni habari kubwa sana ambayo tuko nayo leo kwenye e-trending ya Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, bila kusahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro. Ni simu mpya ambayo inatoka hivi karibuni kutoka Tecno Mobile Tanzania. So unaweza uka pre-order simu hiyo ili uweze kuipata. Tuendelee kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalalasan.